Miaka hivi karibuni vijana wengi wamekuwa na passion ya kuwa videographer ama photographer. Lakini tunajua kuna challenge za kujifunza, lakini changamoto nyingine ambayo ni kubwa watu wengi hawaizungumzii ni jinsi ya kujua ni vitu gani unatakiwa uanze navyo. So katika video hii nitajaribu kuelezea vitu vile unavyotakiwa kuanza navyo hasa kwa mtu ambaye anataka kuwa videographer. Na ninavyosema videographer ni mtu ambaye anatamani kuwa anafanya video, maana yake anaweza anataka afanye video kwa ajili ya content zake labda za YouTube ama content za social media, ama pia anataka aanze safari ya kuwa video director ama filmmaker. Kwa hiyo katika video hii nitazungumza hatua kwa hatua, kila kipengele, kila kitu ambacho naona ni muhimu sana, ili usifanye makosa kama sisi ambao tulianza kwenye hii game tukayafanya makosa hasa hasa kwenye swala zima la kununua equipments kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuanza safari yako ya kuwa videographer. Lakini video hii pia itakufaa hata wewe ambaye ni photographer, na hii ni mahususi kwa beginner. Kwa hiyo kama wewe ni beginner basi video hii itakufaa sana, lakini kama wewe ni mtu ambaye tayari usha advance sana, unaweza ukaangalia video hii ili kuweza kuongeza tips and tricks, lakini inaweza isikusaidie sana. Kwa hiyo kwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kifaa cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa uanze nacho katika safari hii ni kamera. Kamera ni kifaa muhimu sana kwa mtu ambaye anatamani kuwa videographer ama pia photographer, kwa sababu kama haupo karibu na kifaa hiki ni ngumu sana kujifunza, kwa sababu unabidi uwe nacho muda wote, una seti, unajifunza jinsi ya kuseti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa nacho karibu, na uamuzi wa sahihi kabisa ni kununua kamera yako. Sasa changamoto nyingine inakuja ni kwamba budget ya kuweza kununua vifaa hivi. Wengi wanakuwa wanafikiria kwamba kununua kamera basi unahitaji kununua kamera kubwa ambazo ni expensive. Kwa mfano 1DX Mark II, kamera ambayo inauzwa karibia milioni 15. Wengine wanafikiria kununua red camera ambazo zinatumika kwenye film industry ambazo inauzwa karibia milioni 60. No, kuwa na kamera kubwa labda Red Dragon, kuwa na kamera kama 1DX au kuwa na kamera kama Canon Mark IV, kama hauna ujuzi wa kutumia ni kazi bure. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuanza kutokana na kile ulichokuwa nacho. Hata leo sasa hivi endapo wewe unataka kuanza videography ama unataka kuanza kuwa na photographer kwenye hii industry, sikushauri kwenda kununua kamera kubwa hata kama unayo hiyo budget. Kwa sababu gani? Hiyo pesa ni bora ukawekeza kwenye vitu vingine. Sasa kwenye swala la budget naweza nikaivunja katika makundi matatu. Kundi la kwanza kabisa, nianze na kundi la wale watu ambao wana budget ya chini kabisa. Kamera ya kwanza ambayo naweza nikakushauri ni Canon 550D. Hii mimi ndo kamera ambayo nimeanza nayo, na sijajua kwa sasa hivi inaenda kwa shilingi ngapi, lakini ukiangalia kwa bei za mtandaoni unaweza ukaziona hapo. Kwa maana kwa Tanzania unaweza ukaipata kwa around kuanzia kwenye 500,000 mpaka 600,000. Umeona, na inaweza ikata chini ya hapo kama ni body peke yake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko serious kuweza kujikusanya kutafuta 500,000 au 600,000 au 450,000 anaweza akapata. Kwa hiyo ni kwa upande wa kamera hizo za bei ya chini. Zipo nyingi, kuna hiyo, kuna Canon 600, kuna kamera kama Nikon. Nimeziweka list hapo, unaweza ukaziona. Hizo ni kamera ambazo ni very cheap, unaweza ukazipata na ukaweza ukafanyia kazi. Na hizi ni kamera ambazo zinakupa zile tunaita settings ambazo ni essential kuweza kufanya videography au photography. Kwa mfano kamera kama hii inaweza ikashoot 1080p ambayo ndo standard ambayo unatakiwa ujifunzie, na ina frame rates za kutosha ambayo ni 25, 24 na 30. Kwa hiyo ni muhimu sana hivyo. Kwao hizo ni kamera kwa watu ambao wana low budget kabisa katika level ya chini. Usinunue kamera chini ya hapo, kwa maana inaweza ikawa ni kamera ambayo ni majanga ama inaweza ikawa kamera haina hizo features muhimu za kuweza kuzitumia. Tukitoka hapo tunakuja kwenye standard medium. Kuna wale ambao budget zao sio ndogo wala sio nyingi, zina range katikati. Kamera namba moja ambayo naishauri ni Canon EOS M50 Mark 1.
Hii ni the best kwa watu ambao wana budget. Na kwa habari njema ni kwamba kamera hii ndio imechaguliwa kwamba ni the best camera for wale wanaoanza YouTube start, tunaita nini, YouTube startup, yani wanaoanza YouTube. Kamera hii ndio the best kwa mwaka jana na mwaka juzi imeshika nafasi. Kwa sababu gani? Ndio kamera ambayo imetumiwa sana, amenunuliwa sana na YouTubers. Kwa sababu gani? Kwanza ina uwezo wa kushoot 4K, umeona, lakini pia ina uwezo wa kushoot 1080 katika frame rates ya 60 FPS. Kwa hiyo ni the best. Lakini pia option kingine ni kwamba ni kamera ambayo inakaa sana na chaji, ni portable, ni ndogo, lakini ina performance kubwa sana. Kwa hiyo kwa watu ambao wana budget ya katikati, naweza nikasema wakapata kamera hii M50. Lakini pia competitor wake ni hiyo hapo mbili unazoziona kwenye screen hapo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni ipi ambayo unaweza ukaenda nayo kati ya hii na hii. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Tukitoka hapo, pia kamera nyingine ambayo naweza kukushauri, kuna Nikon 610D, alafu kuna Canon 6D, Canon 5D Mark II. Ni kamera ambazo ni nzuri kwa watu ambao wanaanza, lakini budget zao sio kubwa, lakini na pia budget zao sio ndogo, zipo katikati. Tukitoka hapo tunahamia kwenye wale ambao budget zao zipo katika level fulani hivi ya juu juu, yani tuseme ya juu, lakini sio katika level ya pro. Na shauri option ya kwanza ni kama wewe unataka uwe unafanya photography na videography, na shauri upate kamera ya Canon 5D Mark 3. Kisha na hivyo kuna Canon 6D Mark II, kuna Canon 80D. Lakini kwa wale ambao wanataka kufanya videography peke yake, na shauri wapate kamera kama Sony. Lakini the best ambayo naona the best kabisa upate inaitwa Panasonic Lumix GH5 na Lumix GH5S. Hizi ni the best camera katika swala zima la filmmaking. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kushoot video ambayo inakuwa na resolution ya 4K, lakini pia ina frame rates up to 120 FPS, yani ni very very slow motion ipo ndani ya kamera. Lakini pia ina uwezo wa kushoot flat profile, au wengine wanaita C-Log, umeona. Lakini pia video yake ina a lot of ina nini tunaita information za kutosha ambazo ni 10 bits channel of color katika hizo footage. Kwa hiyo kiufupi kwenye swala zima la kamera ndo hivyo. Kitu cha pili ambacho ni muhimu sana katika safari ya kufanya ama kujifunza videography na photography ni lenzi. Lenzi ni kitu muhimu sana kwa sababu ndicho ambacho kinachukua mwanga kutoka kwenye subject na kuingiza ndani ya sensor ya kamera na kamera kutengeneza picha ama video ambayo unaitaka. Kwa hiyo kuwa na lenzi ambayo ni nzuri ni swala muhimu sana kwa sababu linaweza likafanya quality ya vitu unavyovifanya, lakini pia kuunlock baadhi ya features ambazo unataka ujifunze ama uzifanye katika kamera. Sasa kwenye lens zipo za aina nyingi, kuna premium na kuna ambazo ni tunaita ni startup ama ni cheap. Lakini naweza nikasema kwamba kama budget yako ni ndogo sana, usichukulie poa kujifunza ama kufanya na lenzi ambayo inakuja na kamera, kwa sababu kamera nyingi ambazo tunazonunua dukani zinakujaga na option ya kuja na lenzi ama tunaita kit lens, ambazo nyingi zinakuaga na focal length ya milimita 18 kwa 55. Kwa hiyo unaweza ukajifunza hiyo wakati unavyopata budget, unaanza kufanyaje ku upgrade kununua lenzi nyingine kubwa. Lakini unaponunua lenzi, naweza nikasema kwamba lenzi namba moja ni lenzi ya tunaita ya lenzi ya 50 mm ya 1.8 f-stop. Kwa sababu gani? Hii ni lenzi ambayo ni very affordable, yani ni lenzi ambayo ukilinganisha na lenzi nyingine ni lenzi duniani ambayo ina bei nafuu zaidi, kwa sababu kwa mtandaoni unaweza ukaipata kwa kiasi cha $100 ambayo ni kama 250,000. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania unaweza ukaipata kuanzia kwenye 250,000 kama ni second hand, lakini mpya unaweza ukaipata kwa 300,000 mpaka 400,000, inategemea na manufacturer pamoja na build quality. Kwa hiyo lenzi ni muhimu sana. Ukitoka hapo kwenye 50 mm, stage inayofuata ni kupata lenzi ambayo ina tunaita nini, ina focal length kubwa au pana. Kwa hiyo unaweza ukanunua mfano lenzi ya milimita 24 kwa 105, Kwa hiyo ni lens nzuri sana hasa kwa watu ambao wanafanya wedding, ni nzuri sana kwa sababu ina uwezo wa kufanya ukazoom out na in. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha ama ukarekodi video pasipo kuisogelea sana subject, lakini pia kwenye mazingira ambayo yamebana, let's say upo kanisani una shoot, lens hii inakuwezesha wewe kushoot hata katika mazingira yaliyobana na ukapata picha na ukapata video pale pale. Hiyo ni lens. Lakini lens ya nyingine katika grupu la kwanza nimesema ni anza kutumia kit lens. Ukitoka hapo upgrade, nunua lens ya 50 mm, na ukitoka kwenye 50 mm nunua yenye focal length pana. Mimi nashauri lens ya milimita 24 kwa 105. Hizi kidogo ni expensive, zina gharama kidogo. Kwa mfano lens ya milimita 24 105 kwa mpya dukani unaweza ukaipata kwa kiasi cha shilingi milioni 1.5 mpaka milioni 2.5. Inategemea na build quality pamoja na manufacturer ambaye anatengeneza hiyo lens. Ambayo lens hii kwa second hand au refurbished kwa mtu unaweza ukaipata around kwenye 800,000 mpaka kwenye milioni 1. So ukitoka hapo unaweza ukanunua lens sasa zile kubwa ambazo za kwa ajili ya photography ama video ambazo ni zinakuwa ni ndefu sana. Kwa mfano unaweza ukanunua lens ya milimita 100 kwa 200, kitu kama hivyo, au 75 kwa 200 kama hizo yenye f-stop 2.8, ama ukipata hata ya 4.8. Kitu cha tatu kwenye swala zima la photography ama videography ni support. Lakini kwenye support tutafocus sana kwenye videography kwa sababu kwenye video tunahitaji support wakati tunapokuwa tuna shoot. Na ninaposema support namaanisha vile vitu ambavyo vinakuwa vinashikilia kamera. Kwa kwenye vitu vinavyoshikilia kamera kuna stand na kuna gimbal na kuna slider. Zipo nyingi nyingi nyingi, vikorokoro vingi sana ambavyo vinakuwa vinashikilia kamera kuhakikisha kwamba tunaondoa mitikisiko isiyokuwa na ulazima. So tunaposema mitikisiko, watu wengi tayari akili zao zinakuja, oh, hapa inabidi nimiliki gimbal. No. Gimbal ni muhimu sana, na naweza nikasema kwamba kwa ulimwengu wa sasa hivi ulipofikia wa industry yetu hii, kama ni videographer afu huna gimbal unaonekana hauko serious na kazi yako itakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa mtu ambaye anaanza, kitu cha kwanza kabisa cha kununua kwenye swala zima la videography ni tripod. Anza na tripod, usikimbilie kuchukua gimbal kwa sababu gimbal ni expensive. Gimbal nzuri kwa mfano ya ambayo naona ni ya bei rahisi kabisa ambayo unaweza ukaanza nayo ni Ronin, nadhani ni SC, ambayo kwa haraka haraka bei yake kwa mpaka unaipata hapa Tanzania unaweza kukuta inaenda kwenye 800,000 au 900,000. Hiyo ndo cheap, yani ni bei rahisi, 800,000 mpaka 900,000. Lakini ukitaka zile gimbal ambazo ni premium nzuri si chini ya milioni 3, umeona. Lakini matumizi yake yana umuhimu, ila unaweza ukaanza na stand, tripod stand. Ambayo tripod stand ambayo ni nzuri kabisa, unaweza kukuta inaanza kwenye 120,000 na kuendelea. Lakini kwangu mimi sishauri tripod stand ambazo ni cheap zaidi hapo, kwa sababu either zitakuwa ni takataka ama naweza nikasema kwamba ni under quality kiasi kwamba unaweza ukashangaa siku una shoot upepo ukaja ukabinua kamera yenyewe, ukashangaa kamera imevunjika. Kwa hiyo unavonunua vitu, ndio tunaangalia vitu ambavyo ni cheap au affordable, lakini isiwe sana kiasi kwamba vikatuletea shida katika utendaji wetu wa kazi. Kwa mfano mimi hapa nilipo, kamera yangu nimeimount kwenye stand hii hapo, unaweza ukaiona ni stand ambayo nimenunua 250,000, na hii ni 2 in 1, ambapo manake nina uwezo wa kuitumia kama tripod, lakini pia na uwezo wa kuitumia kama monopod ambayo na ninakunjika, ninaweza nikaitia hata kwenye begi. So ukitoka hapo kwenye stand sasa, ushanunua, namaanisha ushanunua tripod, ndipo unaanza kumove. Manake tayari ushajua kuitumia tripod, lakini pia hapo hapo biashara yako ishaanza kuexpand, tayari unapata client wengi ambao wanataka video, unataka video za motion, video za kumove, manake ndipo unapohamia kununua gimbal. Unaweza pia usinunue gimbal, unaweza ukanunua Steadicam. Steadicam ni cheap, unaweza ukakuta bei ya Steadicam unaweza kukuta inaendana sawa sawa na bei ya tripod, lakini gimbal ina expensive kwa sababu ina features nyingi sana. Kwa hiyo ukitoka kwenye hapo ndipo utahamia kwenye gimbal. Gimbal ukishamaliza gimbal utanunua vitu vingine sasa, labda motorized slider, unaweza ukanunua vitu kama crane, vitu kama jib, na vitu vyote ambavyo vinakuwa vina support kama zile za kuvaa kama suit ambazo unatumia kwenye kushoot. Kwa hiyo kitu cha namba 3 ni support, ni muhimu sana kuwa nayo, na kwa beginner na shauri Anza na tripod, then hata kama ndio una pesa ya kununua magimbo manini, anza kwanza, nunua kwanza tripod, then kama budget imebaki ya kununua gimbal ndipo ununue gimbal. Kitu cha nne ni swala zima la sound. Hata video yako iwe na uzuri gani, kama sauti yake ni mbovu, automatically user ama watumiaji au watazamaji wa video watasema video ni mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina sound vibaya ama haina sauti kabisa. Kwa hiyo sehemu ya nne ambapo wewe ndo unaanza safari yako ya kuwa videographer ama kujifunza videography ni kuwekeza katika sauti. Na tunawekeza kwenye sauti kivipi? Ni kununua kifaa ambacho kinaweza kikanasa sauti vizuri katika hali ya kusikika. Sasa kwenye kuwekeza sauti, kwenye kununua kifaa kwa ajili ya kuwekeza sauti ni kwamba kuna vifaa tofauti tofauti. Kuna shotgun mic na kuna wireless mic ambazo watu wanakuwa wanavaa hapa. Wengine ushawahi kuona wanavaa vidude hapa ambapo tunaita lapel, lakini pia kuna shotgun mic ambazo zinaweza zikawa zimepachikwa juu ya kamera ikawa ina shoot. Kwa mfano brand kama Rode wanatengeneza mic nzuri sana shotgun ambazo zinakaa juu hizo, na unaweza kukuta bei yake ni affordable, unaweza ukapata kwa bei ambayo kwa mtu ambaye yuko serious na kwenye kujifunza anaweza akanunua na akaendelea kufanya. Lakini pia unaweza ukanunua lapel. Kwenye lapel zipo za bei tofauti tofauti. Kuna ambazo zinakuwa ni waya tu mrefu hivi, waya mrefu unatoka kwenye hapa na unaenda direct kwenye kamera, ambayo nimeziona hata mimi nishia kununua moja, nilinunua shilingi 25,000. Maana yake kwa ndefu unaenda kwenye kamera pale, na kama waya ni mfupi maana yake unaweza ukanunua extender ya kuextend ule waya ukapachika. Kwa hiyo roughly unaweza ukakuta hiyo mic ukawekeza ukajikuta umetumia kwenye around 30,000 mpaka 40,000 50,000 kupata hiyo mic ambayo inaongeza quality kwa asilimia kubwa kuliko kurekodi direct na sauti ya kamera. Na mimi nina muda mrefu sana sijarekodi video nikatumia sound ya kamera, nilirekodi na kamera direct. Nishaacha kwa sababu nimekuja kuona kuna utofauti mkubwa. Na kama sina hata mic ni bora hata nikatumia smartphone yangu kurekodi na baadaye nikaenda kwenye post production kwenye software nikafanya lip sync na kuweza kuziunganisha zile sauti. Kiufupi, usitumie sauti uliorekodia na kamera. Kwa maana gani? Ina sound vibaya sana kwa sababu hiyo mic waloweka kwenye kamera ni kwa ajili tu ya matumizi ya reference, lakini sio kwa ajili ya production. Kwa hiyo hicho kitu zingatia sana. Lakini ukiachana na mic hiyo ambayo nimesema za lapel hiyo, kuna hiyo, kuna boya ambayo inatoka hapa enda direct ni nzuri, na kuna za wireless ambazo watu wananunua. Lakini pia kuna boom mic kubwa ambayo kuna brand kama hiyo Rode, zipo za aina nyingi nyingi sana. Na pia kuna mic kama hapa, mimi naweza kuona hapa natumia mic hii hapa hii. Ni nzuri sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia kwa mazingira ambayo una shoot, kwa mazingira ambayo upo ni mic ya aina gani na budget yako ni ipo kwa kiasi gani ukaweza kununua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza kwenye sauti. Lakini ukiachana na hivyo, kuna voice recorder ambazo zinauzwa. Zipo za aina nyingi na bei tofauti tofauti. Lakini ukiniuliza Richstar nitumie sound recorder ipi, nitakushauri tumia Zoom. Zoom ni device ambazo zina microphone nzuri sana katika swala zima la kurekodia. Na sio lazima ununue latest version. Unaweza ukaingia mtandaoni ama ukatafuta kwa wauzaji hapa Tanzania, ukatafuta hata Zoom H1 ama H2 ama H3 ama H4 ambazo kwa sasa hivi kwa sababu ni model za zamani utazipata kwa bei nafuu sana, japokuwa pia zinafanya kazi nzuri. Ila kama budget yako inaruhusu, unaweza ukaenda hata Zoom H5 ama H6 kuweza kupata kifaa kwa ajili cha kurekodia sauti yako wakati una shoot video zako. Aidha inaweza ikawa interview ama inaweza ikawa za YouTube. Lakini ushauri wangu ni ule ule, usitumie sauti ambayo umerekodia na kamera kwa sababu na sound vibaya sana. Jambo la tano ni swala zima la lighting. Kama tunavyofahamu, kamera ni kifaa kizuri sana na kinaweza kikatoa matokeo mazuri endapo kuna sehemu kuna mwanga mzuri. Kwa maana watu kitu ambacho hawajui, hata uwe na LED camera, hata uwe na Alexa, hata uwe na Sony, kama utashuti mazingira ambayo mwanga haujawa treated, haujatengenezewa mazingira mazuri, Uweze kuflow vile ambavyo unavyotaka kwenda kwenye subject yako, utapata picha ambayo itakustaajabisha. Kwa hiyo swala lingine la muhimu kwa mtu ambaye anataka kuwa videographer ama anataka kuwa photographer ni swala zima la kuinvest kwenye swala zima la lights, pia ni muhimu. Kwa mfano kama hizi unaweza kuziona ni cheap, maanake ni soft box, ndani inawekwa balbu unatumia. Mimi mwenyewe nimetumia sana hizo. Kuna light nyingine inaitwa Cobra, lakini kwa mazingira fulani hasa ya nyumbani ni sishauri sana, kwa sababu ni lights ambazo zinawaka sana, lakini changamoto hauna access ya kuweza kucontrol dimming. Dimming maanake kucontrol uwezo wa lights kupanda na kushuka intensity ya mwanga. Kwa hiyo kuna hizi lights ambazo nimekuonyesha hapo kwenye screen, sijajua zinaitwaje, lakini ninahisi ni lights ambazo zinatengenezwa na Wachina, na hapa Tanzania kuna watu ambao wanazitengeneza, ni affordable, manake unanunua tu bulb unapachika unawasha. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia hii kuliko kutokutumia kabisa lights. Kwa hiyo option ya pili, light ambazo ni affordable ni Godox. Kuna Godox na Triopo. Hizi ni brand za Wachina na zina lights very affordable. Kwa mfano lights kama hizi hapa unaziona zilizopita kwenye screen yako ni lights ambazo ni nzuri, zinawaka vizuri na zitakufanya utoke kwenye level fulani kwenda level nyingine ya quality ya video zako. Binafsi mimi natumia Godox, brand ni hiyo hapo, nadhani ni SL 150 Mark II, ni nzuri, ina dimming, inatumia remote, inawaka sana. Kwa mfano kama hapa unaweza kuona niko bright kwa sababu natumia light na ni usiku kabisa, na huwezi amini hapo tu nilipoiwasha ni 30% tu ya mwanga. So inawaka vizuri sana. Na option ya mwisho kabisa kwenye lights, kama una budget, ni kwenda na brands ambayo ni Aputure, inaitwa Aputure. Mimi mwenyewe ni lights ambazo nazipenda sana, nishawahi kuzitumia kwa kurent, actually na plan ya kununua ili niweze na mimi kuzitumia, lakini ni light ambazo ni kwa ajili ya pro level, kwa sababu sio cheap. Kwa maana kwa mfano Aputure moja ambayo ni brand wengi sana wanatumia inauzwa around kuanzia 1,800,000 mpaka milioni 3. Kwa hiyo inategemea na unataka ipi na accessories zipi. Kwa hiyo sio light ambayo ni cheap, mpaka mtu kuimiliki au kununua inabidi ujipange. Kwa hiyo swala la tano ni swala zima la lighting ni muhimu. Swala la mwisho ambalo ni namba 6 kwa mtu ambaye anataka kuwa videographer ama anataka ajifunze video ama anataka ana shoot video, anafanya nini anasema masuala ya video, ni swala zima la software. Sasa kwenye software, ninavyosema kuwekeza kwenye software, manake unawekeza muda pamoja na fedha. Sasa kwenye kuwekeza, wengi tutanajua tunawekeza muda. Sasa kwenye kuwekeza muda ni bora ukawekeza muda katika software ambazo tunaita ni industry standard. Yaani ni software ambayo hata ukienda studio fulani, ukienda studio fulani, ukienda popote pale, software zinatumika. Hautaki kutumia software ambayo haipo kwenye ecosystem, haizipo kwenye soko letu lile la sasa duniani. Kwa hiyo ushauri wangu ni nini? Ushauri wangu ni kutumia software ya Premiere Pro, Final Cut, labda pia ukaongeza na kitu kingine kinaitwa DaVinci Resolve kwa ajili ya color grading na color correction. Ni software nzuri. Lakini ukiniambia software to go, nitakwambia Premiere Pro. Kwa sababu gani? Kwa sababu Premiere Pro ipo kote kote, ni cross platform software. Ipo kwenye watumiaji wa Mac, ipo pia kwa watumiaji wa Windows. Kwa hiyo labda unaweza leo ukawa unatumia Windows, maana yake utajifunza hiyo, utafanya mambo yako, lakini ikitokea siku umepata kazi labda kwenye studio kubwa wanatumia Mac OS, unaweza ukafanyaje? Ukainstall Premiere Pro ukatumia. Ila changamoto ya kutumia Final Cut Pro, changamoto yake kubwa ni kwamba utatumia kwenye Mac tu peke yake. So ikitokea wewe umetumia hiyo afu siku unataka ushift kwenda kwenye Windows, ina maana itabidi ufanyeje? Utafute software nyingine ya kujifunza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Final Cut haipo kwenye Windows. Kwa hiyo mimi ukiniambia software gani unashauri kujifunza, nitakwambia Premiere Pro, kwa sababu ni software ambayo ni ina cross platform zote, tofauti na Final Cut. Japokuwa Final Cut na Premiere Pro zote zinaweza kukupa matokeo ya pamoja, workflow zake zinafanana fanana, isipokuwa tu interface na features zinatofautiana. Na software nyingine ya kuongezea ni swala zima la DaVinci Resolve ambayo inatumika kwenye swala zima la color grading na color correction, vitu kama hivyo. Sasa kitu kingine cha mwisho naweza nikakwambia kuongezea katika swala zima la kujifunza ni kununua Course za Richstar. Richstar mimi pia nauza package ambazo zinafundisha na package kama 12 na Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, After Effects. Ila kwa wewe videographer nitashauri ujifunze Premiere Pro, ujifunze pia na After Effects kwa sababu ni software ambazo zitafanya zikupush na kukutofautisha na kati ya beginner pamoja na intermediate ama pro, kwa maana nimefundisha kwa Kiswahili, nimefundisha step by step unavyo edit video, nimefundisha step by step unavyotengeneza title, unavyoweka lower third, unavyotengeneza vikorokoro vyote vya motion graphics kwenye package zangu za After Effects na Premiere Pro. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nilitaka kushare na wewe kwenye swala video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu kuna video nyingi zinakuja. Lakini kabla huja skip ama huja close video, ningependa kukuuliza swali moja. Ni kitu gani ungependa nikizungumzie kwenye video inayofuata katika masuala zima ya videography ama photography? Kwa hiyo niandikie hapo chini sehemu ya comments. Ukishaniandikia hapo mimi nitaangalia na nitaona ipi imeombwa na watu wengi ili niweze kuifanyia video haraka iwezekanavyo, tuendelee kuhabarishana na kupeana hamasa.